Bwana ili hapa ili bwana ni Zayuni la Kiwahabi, lokole ili la Kiwahabi, ili lokole maana jana nilisema mlokole, leo nimemwongezea sifa kidogo, lokole ili la Kiwahabi na genge lake.
Nitaanza hapa kwa kuzungumzia jambo ambalo linaonyesha itikadi ya masufi kwa uumbwaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia Ibilisi. Kuna mambo mawili yataingia hapa. Anasema huyu mtunzi wa kitabu hichi msufi, anasema katika ukurasa huu wa 38, faslun i'lam anna Allah ta'ala lamma khalaqa an-nafsa al-muhammadiyya, tambua hakika Allah subhanahu wa ta'ala pindi alipoiumba nafsi Muhammad, min dhatihi, kutokana na dhati yake. Kisha akasema wa dhatul haqqi jami'atu lidhiddain, na dhati ya Allah inakusanya vikinzanaji viwili. Khalaqa almalaikata alalina min haythu sifati aljamal, Allah amewaumba malaika waliopo juu, min haythu sifati aljamal, kwa sifa nzuri, wan nuri walhuda, na nuru na uongofu, min nafsi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kutokana na nafsi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa wanaitakidi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameumbwa kwa dhati ya Allah, alafu malaika wameumbwa kutokamana na nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema kama sabaka bayanu, kama ilivyotangulia kubainisha huko juu. Wa khalaqa iblisa wa atba'ahu, na Allah akamuumba Iblis na wafuasi wake, min haythu sifati aljalal, min haythu sifati aljalali, kwa sifa za utukufu, yani sifa za kujikweza, wadhulmati wadhalali, na dhulma na upotofu, yani dhulma kwa maana ya kiza, yani Iblis kaumbwa kwa kiza, wadhalal na upotofu, min nafsi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na yeye ameumbwa kwa nafsi kutokana na nafsi ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kana ismuhu Azazil, na lilikuwa jina la huyu Ibilisi hapo mwanzo anaitwa Azazil. Qad abada Allah ta'ala qabla an yakhluqa al-khalqa, kwamba Iblis, hizi ni itikadi za kisufi, msije mkazichukua sawa. Hizi ni itikadi za kisufi, hizi ni takataka za kisufi, msije mkazichukua mkafikiri ndivyo ilivyo. Sio mimi hapa ninabainisha takataka zao ili watu waone usufi ulivyokuwa ni takataka na waje katika usafi katika njia ya manhaji salaf. Naam. Kwa hiyo anasema huyu bwana, qad abada Allah ta'ala qabla an yakhluqa al-khalqa, kwamba huyu Iblis alikuwa ameisha muabudia Allah mtukufu kabla hata hajaumba viumbe, bikadha bikadha kadha alfa sana, yani kwa kiasi cha miaka mingapi? Miaka 1000. Hapo unafahamu ya kwamba Iblis ameumbwa kutokana na nafsi ya nani? Kwa madai yao, na nafsi ya nani? Ya Muhammad, sivyo sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa tutaonesha, hapa leo nitakuonesheni ule ukatoliki wao ambao wao huyu bwana nani huyu diwani anasema mimi ni nani? Mlokole. Tena kwenye hiyo picha yake hiyo Aliyoitengeneza hapo. Ameweka na misalaba kabisa kuonekana mimi nina itikadi ya Wakristo ya kuamini kwamba Yesu ni nani? Ni Mungu. Yesu ambaye ni nabii wa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi tulivyoona huko nyuma kwenye kitabu chao, tumeona kwamba wao wanampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa ya nini? Sasa Manaswara wamemuita mtume wao Mungu, na masufi nao wamemuita mtume wao Mungu. Kati ya sisi mawahabi na masufi, nani anastahili kuwa Katoliki? Hadha min ajabi alujab, maajabu makubwa sana. Sasa nakuongezeni, uzidu lakum min at-tini ballan, ngoja tuongeze kulowesha udongo hii tueleweke vizuri kwamba hawa mabwana wanaelezea kwamba Allah subhanahu, mtume alipokuwa ulimwenguni alikuwa ni Allah kaja kwa umbile la nani? La mtume. Yani mtume alikuja hapa niaba ya Allah, lakini ndio Allah huyo huyo. Hizi itikadi sio za Kikristo hizi. Sasa msikilizeni maneno yake huyo bwana. Tanzia hapa kwenye ukurasa wa 97 mujalladi wa pili, na hizi kurasa zote zipo katika mujalladi wa pili. Anasema falamma kana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam hunaka khalifatan anillahi kana Allahu huna naiban an Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pindi alipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni khalifa. Khalifa ni yule ambaye anakuja mbadala wa mwingine, yani anakaa nafasi ya mwingine. Kwa hiyo ina maana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa amekaa nafasi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alikuwa amekaa nafasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema kana Allahu huna naiban an Muhammadin, hapa alikuwa Allah yupo niaba ya Muhammad. Hapo ndio uelewe vizuri, yani hizi ni falsafa, sikiliza vizuri. Falamma kana Muhammad sallallahu alaihi wasallam hunaka khalifatan anillahi, pindi alipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu yake ni mbadala wa Allah, yani amekaa niaba ya Allah. Kana Allahu huna, ilikuwa hapa, yani wakati huo sasa imekuwa hivyo, ilikuwa hapo ni kana Allahu huna naiban an Muhammad, hapo alikuwa ni Allah yuko niaba ya Muhammad. Hapo alikuwa ni Allah yuko niaba ya nani? Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapo atakufafanulia vizuri, anasema hivi: wanaibu huwa alkhalifa, yani anakupa maana ya naib. Naibu ndio khalifa, sawa. Wal khalifatu huwa naib, na khalifa ndio naib. Fadhaka huwa hadha, kwa yule ndio huyu, wa hadha huwa dhaka, na huyu ndio yule. Wa min huna, kuanzia hapa sasa, nufridu Muhammadan sallallahu alaihi wasallama bil kamal, tunampwekesha Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu, yaani sifa zote za Allah za ukamilifu anazo nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu sio ulokole, huu ni ulokole kabisa wa wazi, kumfanya mtume kuwa Allah. Sasa yeye ametuhumu tu masalafi au mimi ameniita mlokole, au pia amesema nini, semaje, mawahabi ni tawi la nini, la Kikatoliki. Hayo ni maneno yake ya mdomoni. Sasa mimi nimekupa maneno ya kwenye kitabu Chenu cha usufi. Nyinyi mnamuita Muhammad ni nani? Ni Allah. Sasa mlokole ni nani hapo? Hapo nani mlokole hapo? Kwa hiyo ewe Yusuf Diwani, tunakuhofisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana unachokifanya ukijui. Kwa hiyo wewe unatengeneza mazingira ya kuwapotosha watu kuifuata haki, pengine kwa maslahi au kwa ujinga ule unao. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuongoze ewe Yusuf Diwani na hao wenzako ambao unashirikiana nao katika kupotosha umma. Pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika haki na atuoneshe haki na atuwezeshe kuifuata haki. Kwa hiyo haya ni maneno ya wazi. Na Yusuf Diwani, hichi kitabu ni kitabu kikubwa tegemezi kwenu. Ukikataa hichi kitabu umkatae imamu wako Al-Ghazali ambaye unajifakharisha naye sana. Sasa nitarudia kwa kukwambia hivi kwamba wewe umetutajia orodha ya maimamu wenu ambao mnawategemea. Miongoni mwa hao ulimtaja Abi Hamid ibn Muhammad al-Ghazali, ulimtaja pia. Sasa Muhammad al-Ghazali ametia maneno humu na anayo mengi, ana vitabu vingi kama ambavyo vimetajwa hapa. Utasoma vizuri, utasoma vizuri. Je, ameyapinga haya au ameyasapoti? Sasa utajua kwamba wewe upo ulipo, upo kwenye njia sawa au kwenye njia upotofu. Sasa yale ambayo uliyapinga, ndio tumebainisha hapa kwenye kitabu, kama ulivyokuwa unataka wewe uone kitabu. Na lile swala la kukataa kwamba la kusingizia watu, maanake muda mwingine unanitilia maneno mdomoni ambayo sijayatamka, kama kusema kwamba mimi nilisema kwamba masufi mnaamini kwamba Ibilisi ni mtu aliyekamilika kitauhidi. Mimi nimesema mtu wapi? Wewe kama unamuona Ibilisi ni mtu, basi wewe ndio unaona hivyo, lakini mimi nimesema kiumbe. Sasa msitafute mazingira ya kutaka kupotosha watu na kuwafanya watu hawana akili. Hii ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo unayozungumza hapo unayaweka kwenye media, watu wanaona dunia nzima, ujue utakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala taqif ma laysa laka bihi ilm, usifuate jambo ambalo huna elimu nalo. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika ya macho, hakika masikio na macho na mioyo, yani vifua, maanake mioyo, vyote hivyo siku ya Kiyama vitaulizwa. Kwa hiyo Yusuf Diwani, hayo unayofanya utakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kulazimisha mambo ambayo hayapo, na hao watu unawapoteza ndio watakuwa mashahidi siku ya Kiyama. Nasallallahu salamata wal afia. Sasa kwa kumalizia tu ni kwamba katika kujitetea kwako kuonekana kwamba wewe ndio upo kwenye haki, ulitaja maimamu wanne kwamba wao wanasifu usufi. Katika imamu wa kwanza waliomtaja ni Imamu Shafi rahimahullah ta'ala, wa huwa min as-sufiyya bari, hali ya kuwa Imamu Shafi yuko mbali na usufi, na ushahidi ndio kama hivyo. Tazama kwenye kitabu cha Manaqib Shafi'i al-Baihaqi, mjalladi wa pili, ukurasa wa 207, Utamwona Imam Shafi namna anavyosema hapa mpaka kieleweke. Sawa eh? Sufi hana hoja za kumnyamazisha as-salafi kubainisha haki. Angeweza sufi kubainisha haki kumnyamazisha, basi mtume angenyamazishwa zamani sana, kwa sababu kipindi hicho walikuwepo wale waganga wenyewe, na Musa alayhi salam angenyamazishwa na nani? Na wale wachawi wa Firauni. Lakini tayari Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Sema ye mtume kwamba imekuja haki na batili imeondoka, hakika ya batili ni yenye kuondoka. Kwa maana ya kwamba tabia ya batili huwa inaondoka, lakini ikija nini? Ikija haki. Ndio maana haya maneno qul jaa alhaq wa zahaqa albatil, sema imekuja haki na imeondoka batil. Innal batila kana zahuqa, hakika ya batili asili yake ni yenye kuondoka. Kwa maana ya kwamba batili asili ya wanadamu ni waovu na wanapenda batili, ila ile batili huwa inaondoka itakapokuja nini? Itakapokuja haki. Kwa sisi tunatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe na haya ambayo tunayasikia. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.